The acting president of the Republic of Kenya.
Huenda hakutazamia kumrithi Rais Uhuru Kenyatta kwa kiimla, lakini matamshi yake ambayo hayana msingi wowote wa sheria huenda yakamtia mashakani, hasa baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuagiza uchunguzi dhidi yake. Na anapochunguzwa, baadhi ya wanasheria wamekisia kuwa makosa ya Sonko huenda ni uhaini, akiwemo wakili Ahmed Nasir Abdullahi. Msimamo huu ukiungwa mkono na wakili Bob Mkangi ambaye anasema, nikimnukuu, kuna uwezekano kwa uchunguzi kuhusiana na uhaini kufanywa. Lakini wakili Charles Kanjama anatofautiana na kauli hiyo, akisema kosa la uhaini linahitaji kuwa na ushahidi wa kutosha kuashiria kuwa mhusika alieleza nia hiyo na hata kuandaa mikakati ya kulitekeleza. Na hapa Sonko anajiondolea lawama.
I never mentioned anything to do with our constitution. I never breached the constitution. I did not say that I'm number 3 in command constitutionally.
Aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha mawakili Eric Mutua akisema Sonko huenda akachunguzwa na kushtakiwa kwa angalau makosa mawili, la kwanza likiwa kutoa matamshi ya kutatanisha. Kwa mujibu wa sheria ya kanuni za adhabu kipengee cha 66, kosa hilo linatokana na kutoa matamshi yanayozua hofu ama kuzua vurugu katika umma. Kosa la pili huenda likawa la kupuuza mamlaka ya afisa wa serikali, hapa ikiwa na maana ya rais, chini ya kipengee cha 132 cha sheria ya kanuni za adhabu. Mkurugenzi wa kikosi cha upelelezi Ndegwa Muhoro anatarajiwa kuanza uchunguzi wake wiki ijayo. Sam Gituku, Nipashe Jumapili.